Tuunge mkono hususan katika umaliziaji wa bwalo la chakula kwa watoto hawa na sehemu ya kulia chakula.
Naomba wakati nakuja niliwasiliana na wenzangu kwanza kwa kutambua hilo kupitia bajeti ya halmashauri, mkurugenzi mtendaji wetu na timu yake tumetenga fedha pale milioni 40 kwa ajili ya kulimalizia hili bwalo.
Makofi mengi mengi.
Hizo fedha nimeongea na viongozi, ni bajeti ya 26 27. Mapema mwaka wa fedha utakapoanza nitazisimamia mwenyewe kuhakikisha zinakuja zianze kutekeleza kusudi lililo.
Makofi mengi mengi.
Lakini nimeongea na wadau wafuatao na naendelea kuzungumza nao. Dada yetu Fau pale kama mlivyosikia amesema atatuchangia 200,000. Kiongozi wetu wa TEKU pale amesema atatuchangia 100,000. Lakini nimekumbuka kuna watu nimeongozana nao, mbona mpo kimya? Makatibu wangu, mbona nyie kimya? MC naomba mic.
Safi kabisa.
Naongozanaje na makatibu alafu mnakuja kimya kimya? Wape maiki. Mmetoa sadaka nimeona, hili lingine. Mnatuchangia shilingi ngapi? Karibu, twende haraka. Hapa tunataka hela. Hatutaki maneno mengi. Unatuchangia shilingi ngapi?
Mheshimiwa Mbunge, kwa sababu aliyopita mtu mzito kabisa, mwakilishi wa chuo cha TEKU
Hata wewe mzito.
Amechangia 100,000, basi na mimi nitaunga harambee hii, nitachangia 100,000.
Unatupa keshi, si ndio? Haya, kabidhi hapa, kabidhi hapa. Haya, mtu mzito mwingine?
Na mimi nitachangia shilingi 100,000.
Asante. Haya, ni nakabidhi namba hapa. Huyu anaitwa Dakar Company, lakini andika jina la Kito, atachangia shilingi milioni 1.
Makofi.
Hivi hayo. Hii ni kampuni. Andika namba hiyo. Hizi hela mtume namba mchukue. Hii hapa. Haya. Kuna wadau naendelea kuzungumza nao. Sitaki kusema, na mimi nilishawaahidi wananchi wa Mbeya vijijini kwamba kinywa changu hakijaomba kutamka uongo. Lakini tuna wenzetu wa Mbeya Cement nimezungumza nao. Kuna miradi ambayo niliwaomba tupelekee simenti, waliniahidi mifuko 300. Naangalia uwezekano wa mifuko 50 kuleta hapa.
Makofi mengi mengi.
Lakini leo na mimi sikuja bure, nimekuja na keshi shilingi milioni 1. Kabidhi hapa.
Safi.
Hii hapa naomba nikabidhi.
Milioni 1 hiyo cash inatolewa.
Lakini naahidi pia kwenye mfuko wangu wa jimbo kuanzia mwezi wa mwaka wa fedha utakaofuata nitaleta hapa shilingi milioni 5. Lengo kubwa ndugu zangu, yeyote ambaye ni mzazi, ni mwalimu, yeyote ambaye ana mapenzi ya uwazi na kuhakikisha watoto wetu wanapata elimu iliyo bora, tunamwalika ungane na sisi tuhakikishe tunajenga lile bwalo. Lile bwalo halitumiki tu kwa ajili ya chakula. Lile bwalo linatumika kwa ajili ya chakula, lakini pia linatumika kwa ajili ya shughuli za masomo ya wanafunzi ikiwemo kufanyia mitihani. Kwa ni bwalo muhimu kwa ajili ya watoto wetu, tuna kila sababu za kuwaunga mkono. Nikiwa naelekea mwisho, naomba kwa moyo wa dhati na unyenyekevu mkubwa niungane na wazazi wote ambao mlijichangisha 500, 1000, 2000, 5000 kuhakikisha wale walimu wa advance ambao wanapambana na watoto wafaulu, na mimi niwachangie keshi shilingi 200,000 hapa.
Wow!
Haya, mwasiku zimeisha, kama zimeisha lete simu tutoe. Si zipo. Nani anapokea?
Mwakilishi A level teachers.
Haya, mrushie na umrushie na kutolea, si utoe tu 200,000 kamili.
Safi. Ona raha hiyo. Kapiga.
Baada ya kusema hayo, katika kumaliza hotuba yangu, Naomba kumaliza hotuba yangu niungane na mkuu wa shule katika kuwapongeza na kuwashukuru wote mlioifanya Usongwe Sekondari kuonekana hivi inavyoonekana leo. Mmejitahidi sana na kufanya shule iwe na muonekano mzuri. Kwa mara nyingine tena natoa wito kwa walimu, wanafunzi kutunza mazingira ili hadhi ya shule iendelee kudumu na kustawi. Nawapongeza sana, nawatakia kila la heri wanafunzi mnaohitimu. Mkusudieni na kumtegemea Mungu. Hii ndio njia ya kuwafanya mwenende katika usalama. Asanteni sana kwa kunisikiliza, nawapenda sana.